Vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba, na hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Unapokuja kuzungumzia pia mabingwa mara 2 mfululizo kwenye kombe la FA, yani Azam Sports Federation, ambapo mara ya mwisho waliweza kulichukua baada ya kumpiga wekundu, kumpiga Young African pale Kigoma. Pia unazungumzia mabingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, klabu bingwa, ambapo wameweza kuishia kwenye hatua ya robo finali, lakini wanakuambia wenyewe hawakutoka kizembe baada ya kuweza kumpiga bao 3 hapa Tanzania Kaizer Chiefs, lakini aggregators kuweza kusoma vizuri kuweza kuiwakilisha Tanzania nusu finali kwa kuweza kutolewa kwa bao 4-3. Sasa pia wanasema kwamba hayo ni mafanikio na pia ni mafanikio. Bana, unafahamu maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya msimu ujao. Kikosi kipana kinaendelea kuweza kupanuliwa zaidi ili kuweze kukizi mahitaji ya mashindano ambayo watakuweza kushiriki. Unafahamu kwamba wanashiriki mashindano ambayo ni ya klabu bingwa ambao walitoka hatua ya robo finali, wameweza kupata nafasi tena kwa mara nyingine. Wao na Young African wataweza kuwakilisha nchi pamoja na mashindano ya ligi kuu Tanzania bara ambayo yanakaribia kwenda kuanza pale kwa Mkapa. Unaweza kushuhudia derby tena inarudiwa mara ya pili ambapo itakutanisha Yanga na Simba. Pia makombe mengine ambayo watakaweza kuamua kushiriki, kuna kombe la Mapinduzi, pia kuna kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA ambao wameweza kuchukua. Sasa unafahamu kwamba Simba tayari imeweza kufanya usajili wa wachezaji wapya, wengine ukiweza kushuhudia wakiweza kutangazwa rasmi kabisa, na wengine ambao unaambiwa wako benchi wanasubiri siku ya Simba Day pale utaweza kuona wakitambulishwa mmoja baada ya wengine. Sasa Simba imeweza kutangaza majina ya wachezaji wapya kabisa ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Unafahamu shughuli yao, wanakuambia wao hawana dogo, watu wenye nchi yao, mabingwa wa nchi. Bana, kwa kwanza niko na Peter Banda. Unafahamu huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye amekuja kuweza kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kutakwa na klabu ya Al Ahly kule nchini Misri. Unafahamu dili la Luis Jose Miquissone linakaribia kuweza kumalizika, kwa hiyo wakaweza kumtua mbadala wake Peter Banda. Unaambiwa huyu jamaa ni moja kati ya wachezaji hatari ambao walikuwa wanataka na vilabu vikubwa, lakini wekundu wa Msimbazi wameweza kupata saini ya kijana huyu kutoka Malawi. Kwa hiyo anatua wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuleta mashambulizi. Kwa hiyo tegemea kuweza kumuona msimu huu. Mtu mwingine hapa nazungumzia Walter Bwalya. Walter Bwalya ni moja kati ya sehemu ya dili la Luis Jose Miquissone. Nafahamu kwamba Luis ameuzwa Al Ahly, katika makubaliano yao wametoa pesa pamoja na mchezaji. Kwa hiyo Walter Bwalya anakuja kama ongezeko la wachezaji ambao wameweza kufanya makubaliano kati ya Al Ahly na Simba. Kwa hiyo utaweza kushuhudia moja kati ya namba 9 muhimu kabisa pale Al Ahly msimu uliopita, lakini Simba wameweza kupewa kama sehemu ya dili la Miquissone. Kwa hiyo atakuwepo. Mtu mwingine anazungumzia Kadiba Kabangu, moja kati ya mastriker hatari kabisa. Unaambiwa huyu jamaa shughuli yake haina dogo, na unaambiwa tayari wameshaweza kukamilisha usajili wake, kwa wanasubiri tu kuweza kumpokea pale Terminal 3, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya msimu wa 2021-22. Tena huyu jamaa atatua sijui ni usiku au nini, kwa sababu unaambiwa kwamba ndani ya masaa 24 anaweza akatua muda wowote. Mtu mwingine ni Kibu Dennis atakuwepo, kuna Yusufu Muilu, kuna Jean Makusu, pia kuna Watanzania ambao wameweza kuongezwa kwenye orodha hii. Hapo nazungumzia mtu.